Yes, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa kupitia BONA. Mnyamwezi wako on the MRC ni Vida Mswahili ambaye nakuletea zile ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii. Sasa kuna hii video clip ambayo ina trend sana huko TikTok ambayo inamuonesha jamaa mmoja kutokea huko Toronto, Canada akiwashambulia ama akiwaattack Rayvanny pamoja na Mbosso. Hawa ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa Eli Katalama, huyu jamaa ni international speaker ambaye yuko huko Toronto, Canada na anaendelea na mishe zake zingine na harakati zake za kimaisha. Sasa huyu jamaa amekuwa akimwattack Mbosso pamoja na Rayvanny kwamba kwa nini wamefika Canada na walikuwa wanatakiwa kufanya show lakini hawajaweza kufanya show, nini ambacho kilitokea, kuweka wazi kilichotokea na vitu kaa hizo. Kwa hiyo jamaa amekuwa akiwatupia lawama nyingi sana Mbosso pamoja na Rayvanny. Sasa ujue katika hizi mambo za kuandaa show kuna kuwaga na makubaliano, umeona eh? Lakini ukiangalia kwenye peji ya Instagram ya Mbosso Khan huwezi kukuta tangazo lolote ambalo Mbosso anasema yeye ana show kule Canada, Toronto. Na hata pia Van Boy sijaona kama ameposti hiyo cover ambayo yeye anasema ana show, ila Van niliona ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuomba samahani kwa watu wa Canada, mashabiki ambao amewa disappoint kwa namna moja ama nyingine. Sasa huyu Eli Katalama, hii ni moja ya video clip yake, hebu tuitazame afu nitarudi kukupa mchanganuo wa hii issue ilivyokaa. Huyu ni Eli Katalama na hizi ni lawama ambazo alikuwa anamtupia Mbosso pamoja na Rayvanny.
Wasanii wa Bongo mnatia aibu sana. Nataka mjue kwamba watu tukiwaheshimu, sisi tunaoishi huku Ulaya, Marekani, Canada, wapi popote pale, tukiwaheshimu tukaja hata kwenye hizo show zenu ama tukawalipa pesa kuperform, basi shukuruni sana, kwa sababu kupata watu 10 tu akalipia pesa kuja kwenye show yako hizi nchi za nje, huo ni upendo, huo ni upendo. Sasa watu wamelipa pesa alafu nyinyi hamtaki kuja kuimba. Mmekuja kufanya nini? Kuuza sura huku, kuuza nyago ndio kichwaleta. Nilikuwa na show hapa juzi Jumamosi imepita, mmelipa $4,000 kama special appearance, hata kushika mic kusalimia watu mmekataa, mmekaa tu huko mmetulia zenu. What do you take us for? Mnajiona ni miungu watu, mnakunywa keki, mnakunywa keki. Mkitoka hapo watu wasapoti muziki wa Kitanzania, nyimbo zenyewe mnazoimba za matusi, nyimbo zenyewe mbaya, mnatembea mabiti tu, tuko natukana tu watu. Watu wanafanya hivi vitu kwa sababu ya upendo. Nothing, sio kwamba mnaimba vizuri sana, ni upendo tu, uzalendo. Ngoja tukasapoti wa Tanzania wenzetu. Mnakuja kuanza kutufanya tuonekane wabaya, mnaanza kufanya tukane kama nchi, wasanii wa Kitanzania hawana maana. Mmekuja kwenye show ya Mama Samia hapa, mmekuja hata kuja kusalimia watu, hamjasalimia watu, mmekaa tu huko mnalewa. Haya, jana watu wamelipa meza table, watu wamelipa $1,000, dola mia ngapi, hamtaki kuja kusalimia, haja hamja perform. Huu ni utapeli. Acheni hivi vitu mnavyovifanya, kwa sababu hivi sio vitu vizuri. Watu wamelipa pesa zao huku, sio kwamba pesa watu wanazokota barabarani. People work for their money. Watu wameacha kazi zao, wameacha vitu vyao kuja kuwasupport nyinyi, afu mnaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Badilikeni, acheni uliembukeni, nyinyi sio miungu watu. Hizo nyodo baki nazo huko Bongo, kwa ndio watu wanaopapatikia papatikia. Huku watu wanapapatikia pesa na makaratasi, ndio vitu watu wanapapatikia, sio watu. Nadhani mnalifahamu hili na mlijua likae katika akili zenu. Kwa hichi mlichokifanya, sidhani kama mtakuja kuwa na show tena hapa Toronto successful. Mark my words, le professor.
Sasa kama ulivyomsikia Eli Katalama anasema kwamba wameshindwa hata kuja tu kusalimia wale mashabiki. Sawa, kulikuwa hakuna makubaliano yoyote labda ya kufanya show, lakini hata salamu pia, kwa sababu nimeona pia Eli amelizungumzia hilo. Kwa hiyo kwa wao wa watu ambao labda waliweza kuhudhuria katika hiyo show wanaona kama wamedharaulika. Mmoja ya watu ambao wameona kama wamedharaulika ni Eli Katalama, kwa sababu ukimsikiliza vizuri anasema kwamba sidhani kama mtakuja kupata tena show kwa sababu wao ndo mashabiki na wao wakiweka kinyongo, kwa hiyo hauwezi tena msanii kwenda kuitwa kwa sababu unakuwa tena hauna watu ambao labda wanakushabikia katika show yako. Sasa baada ya Eli Katalama kuzungumza hayo uliomsikia ameweza kuyazungumza, niliona Mbosso Khan aliweza kutoa comment katika hii post ambayo Eli Katalama alipost katika Instagram yake, lakini alianza kuipost kwenye TikTok yake. Baada ya kuipost kwenye TikTok akaipost pia Instagram.
Sasa hapo ndipo Mbosso alipochacharuka na kumjibu Eli Katalama. Mbosso aliandika hivi: nani alikwambia Mbosso ataperform jana Toronto? Uliona tangazo langu wapi kuwa nitakuwa na show Toronto? Au ulikurupuka kwenda kwenye show na hujui msanii gani ataimba kwenye show? Next time usiwe unarupoka na kujitia ujuaji wakati you know nothing. Una mention majina ya watu bila kufahamu kama unachezea brand za watu na hujui kitu. Sifa za kijinga kabisa. Haya, watakuambia wenzako wanaojua kuwa Mbosso show yake ilikuwa ni Vancouver na sio Toronto, na ukome kuropoka na vitu usivyovijua. Then huyu jamaa baada ya Mbosso kucomment hivyo akaipini ile comment ya Mbosso Khan. Yaani kwamba Mbosso amenijibu bwana, umeona eh? Kwamba huenda jamaa labda alikuwa anatafuta labda kiki au ni nini, mimi sijaelewa, lakini kumekuwa na hizi lawama. Sasa baada ya Mbosso kuandika kucomment hivyo, nikaona akacomment tena. Mbosso alikuwa hajaridhika, akamtagi kwanza jamaa, alafu akaendelea kuandika, punguza ujuaji, sikuwa kwenye hiyo show mzee, nishakuelezea hapo juu, una shobo mtoto wa kiume kama shangazi, uliza kwanza. Nimefanya show Toronto mwezi March, waliokuja watakuelezea. Acha kukurupuka, kichwa kinaisha nywele hicho, tafuta hela ukaoteshe nywele. Yaani Mbosso ameamua na kumdhi yake kabisa mchizi bwana Eli Katalama. Sasa baada ya Mbosso kucomment hivyo, lakini pia niliona Rayvanny pia kwenye ukurasa wake wa Instagram Insta story, naye pia aliweza kuomba msamaha na kuwataka radhi mashabiki zake wa Toronto, Canada. Aliandika Kiingereza, lakini mimi nakutafsiria kwa Kiswahili mradi tuweze kuelewana. Vani aliandika hivi: kwa watu wangu wa Toronto, Canada, samahani kwa kilichotokea. Nilifurahi sana kuwa na wakati mzuri na nyinyi na nimeumia hata sikuweza kukuona usiku wa leo. Nilijaribu kuifanya ifanyike, lakini haikuwa siku yangu ya bahati kuwaona mashabiki wa kupendeza huko Toronto. Poleni sana kwa hilo, lakini nitatangaza tarehe mpya kwa watu wangu huko Toronto. Nawapenda sana. Kwa hiyo umeona Rayvanny ameomba radhi, lakini Mbosso yeye ameamua kumrushia jamaa madongo na kumwambia wapi uliona, wapi ulisikia kwamba Mbosso anafanya show huko Canada, na anamemjuza kwamba yeye alikuwa afanye show Canada, ila show yake ilikuwa ni huko Vancouver. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea kati ya Eli Katalama, Rayvanny pamoja na Mbosso Khan. Ukiwa kama mdau wa muziki wa Bongo Flava na mdau wa BONA, comment yako ni ipi kwa hizi mbanga ambazo zinazoendelea huko katika mitandao kadha kadha ya kijamii? TikTok pia vitu hivi vinaendelea na vina trend, lakini pia Instagram kama ulivyoona, Mbosso ameweza kujibu. Kwa hiyo mambo yamekuwa yanazidi kwenda viral. So comment yako ni ipi? Weka comment yako hapo, alafu mimi nitapita nayo kama kawaida yangu. Mswadhi M the MRC, King of my King, Voice over artist mara wote, January to December.